Ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Zoezi lile ni kinyume cha sheria. Sheria ya ukaguzi wa umma kifungu cha 38 1 na 2 kinaeleza utaratibu wa namna ambavyo hoja za ukaguzi zinapaswa kujibiwa, na mawaziri hawatajwi kabisa katika kifungu hicho. Wanaopaswa kujibu hoja za wakaguzi ni maafisa masuuli ambao ni makatibu wakuu wa wizara, na sio kujibu kwa kuita mikutano na wanahabari, bali ni kujibu kwa kutokea mbele ya kamati ya PAC kwa upande wa wizara na mikoa na wakala za serikali na mashirika ya umma, na kwa LAC kwa upande wa wakurugenzi wa halmashauri za wilaya. Kwa hiki ambacho kinafanyika sasa hivi na mawaziri ni kinyume cha sheria, na sheria imeweka adhabu kwa makosa kama hayo, ambapo adhabu ya juu kabisa ni kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Kwa nilitaka nilieleze hili na niwasihi mwenyekiti wa kamati ya PAC na mwenyekiti wa kamati ya LAC walifikishe jambo hili kwa spika, ili spika amwandikie waziri mkuu na kumweleza kwamba mawaziri wanavunja sheria. Kinachonisikitisha ni kwamba baadhi ya mawaziri waandamizi ndio wanaongoza zoezi hili. Waziri Mwakyembe, Waziri Lukuvi, hawa ni mawaziri waandamizi wanaojua taratibu za bunge, na baadhi yao wamekuwa wabunge backbencher kama Dr. Mwakyembe, na wengine wamekuwa machifu whip kama Lukuvi. Lukuvi pia amekuwa mjumbe wa PAC, anajua taratibu ambazo zinapaswa kufanya. Lakini tunajua ni kwa nini mawaziri wanafanya hiki ambacho wanakifanya. Wanafanya kitu kinachoitwa kwenye taaluma yenu ya uandishi wa habari spinning. Wanahamisha mjadala, wanatuondoa kwenye hoja za msingi ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameziibua ili zisiweze kujadiliwa. Na hizo ndio hoja ambazo tutazieleza kwenye